Jumamosi kwa wapenzi wa mtandao wa Instagram imekuwa ni siku yenye mambo mengi sana, na kwa mara nyingine tena familia ya Diamond Platnumz, namzungumzia mama yake Bi Sandra, dada yake Esma, wameiteka tena Instagram kwa majibizano ya utani ambayo walikuwa wakiendeleza katika akaunti ya mama Diamond, Bi Sandra, na Wema Sepetu vile vile akaingia katika picha. Kwa hiyo sasa hivi conversation imekuwa inawahusu sasa hawa watu watatu, kwa maana ya mama Diamond, Wema Sepetu pamoja na Esma. So kama haufahamu issue imeanzia wapi, nianze kukukumbusha kwanza kwa ile story ambayo tumeiweka hapa hapa kuhusiana na Esma kuwa amejibu shutuma za peji moja ambayo imeandika kwamba kuna tetesi eti katika lile duka la Esma wamefanya audition ya kutafuta mtu ambaye ana sauti kama ya Hamisa na lengo ni kumharibia. Kwa hiyo akawa amejibu hiyo shutuma na kumaanisha kwamba sio kweli, japo maelezo yake yalikuwa sometimes yana mafumbo kidogo na kuashiria kwamba kuna jambo pengine linaendelea kati ya Hamisa pamoja na Esma, ama lile ambalo tumekuwa tukilishuhudia siku zote, maelewano hafifu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond, licha ya hivi karibuni kuwapa kwa muda mtoto wake ambaye ni Dylan kukaa naye, na unakumbuka hizo video tuliziweka na story ilikuwa kubwa sana. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, watu wanahisi kwamba hakuna maelewano yanayoendelea kati ya familia hizi mbili, kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Diamond pamoja na Esma. Kwa hiyo mwendelezo ni kwamba mama yake na Diamond alikuwa ameposti picha Jumamosi ikimuonesha, ni picha nyingi ikimuonesha akiwa dukani ameshika laptop akifanya kazi yake, laptop ya Apple MacBook hii. Halafu akaandika tu Sandra hashtag mtu mbovu. Miongoni mwa watu walio comment katika posti hii ni pamoja na Wema Sepetu ambaye aliandika mami yake na kuona upo kwenye audition, akaweka vile vile emoji tatu za kucheka. Wema Sepetu huyo. Sasa audition ipi Wema Sepetu anaizungumzia? Anazungumzia ile audition ambayo Esma alikanusha kutoka katika ile page ya udaku ambayo ilisema kwamba wamefanya audition ya kutafuta mtu ambaye ana sauti kama ya Hamisa ili wamharibie na mambo kama hayo. Story ipo hapa pia, kama hujaisikiliza basi miongoni mwa video tulizoziweka hapa SNS tumezungumzia kuhusiana na shutuma hizo ambazo Esma amezijibu. Kwa hiyo Wema Sepetu hapa amejibu kuhusiana na hiyo audition, amechombeza kuhusiana na hiyo audition akisema mama yake na kuona upo kwenye audition. Halafu Bi Sandra akawa amemjibu, napiga ramli hapa nijue kesho anaenda wapi tena. Dongo jingine ambalo limehusishwa pia na maneno yanayoendelea kati ya Hamisa pamoja na hii familia. Lakini vile vile dada yake Diamond naye akawa amejibu akisema mkuu wa vilinge, akaweka emoji za kucheka, mpaka linakurudia mwenyewe dishi la kurogwa. Watu tunataka tununuliwe nyumba bana, Mama Dangote na utupende kila zima sasa. Dongo jingine tena hilo. Wale waelewa wa kuconnect dots watakuwa wameelewa hapo wanazungumzia nini. Wanazungumzia kwa sababu huko nyuma ama miezi kadhaa iliyopita Diamond Platnumz alimnunulia nyumba Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wengi wamekwisha connect dots hapa kwamba hili ni dongo kwa Hamisa pia. Lakini Mama Dangote pia akajibu vitu vidogo hivyo. So hii ni posti ya kwanza ambayo imekuwa gumzo mtandaoni. Mashabiki Team Wema, Team Hamisa, humo ni malumbano yanaendelea na mashabiki wa timu zote hizi mbili, na mashabiki wa mama huyu na mashabiki wa Esma. So imekuwa ni back to back, watu wakijibizana na mambo kama hayo. Hakuishia hapo, Mama Dangote alikuja kupost pia picha nyingine ikimuonesha mcheza kung fu wa Kichina huyu akiwa ameganda juu ya kama mti hivi ama kama hili ni bomba au sio? Si unajua tena mbwembwe za watu wa kung fu. Halafu akaandika, je, mko tayari? Kwa hiyo watu hiyo caption ni ngumu kuelewa alikuwa anamaanisha wako tayari kwa lipi. Lakini miongoni mwa walio comment pia ni Wema Sepetu ambaye ameandika, Audition naona zimeisha mami yake, nicheke mie, akaweka emoji hizo za kucheka. Kwa hiyo mashabiki vile vile wameingia hapa kuchangia, kuzungumza, kufanyaje. Kitu ambacho kinaendelea ni kwamba sasa ni kwamba Wema Sepetu ameonekana ama amehusishwa ama anashutumiwa kuenjoy ama kumkejeli Hamisa Mobetto. Watu ndivyo ambavyo wametafsiri hizi comments za Wema Sepetu. It's like she's enjoying kile ambacho kimetoka kuzungumzwa, mambo ya audition na vitu kama hivyo. Na sio mara ya kwanza kwa Wema Sepetu kudaiwa kuwa akimchokonoa Hamisa Mobetto. Hiyo sio mara ya kwanza. Kwa wewe ambao unafuatilia mitandao unajua kwamba hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa mara kwa mara. Kwa hiyo hizi comments mbili za Wema Sepetu zimesababisha hasira kubwa zaidi upande wa timu ama mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao wanamuona kama ni msichana ambaye anamchukia Hamisa, kwamba anaenjoy hiki ambacho wanaona kwamba familia ya Diamond hasa mama yake pamoja na Esma wakiendelea kumnyanyasa Hamisa Mobetto, wanaona kama anaenjoy. Hiyo ndio tafsiri ambayo mashabiki wanazungumza sasa hivi. Na kama unataka kuamini kwamba wamechukia sana mashabiki, kuna hii post ambayo Wema ameiweka akiwapongeza Vanessa Mdee pamoja na Jux na kuweka picha yao akiandika, "These two though, happy birthday Jumare, ila mnapendeza mpaka mnakera walai, mkiachana tutaandamana sisi Vanessa na Juma Jux." Kwa hiyo asilimia kubwa ya comments nyingi katika hii post ni watu wanamtukana Wema Sepetu kwa kile ambacho wanaona kama ameendelea kumnyanyasa ama kumtukana, ameendelea kumfuatilia Hamisa Mobetto. Miongoni mwa watu ambao wamefunguka sasa na wamechukizwa na hiki ambacho hizi post, hizi conversations zilizoendelea kati ya Wema Sepetu, mama yake Diamond pamoja na Esma ni Mange Kimambi ambaye amefunguka posti ndefu kabisa akizungumza na amewaunganisha na kuongeza star mwingine wa social media hasa Instagram, Juma Lokole. Ameweka picha zao wote, picha ya mama Diamond, picha ya Wema, picha ya huyu Juma pamoja na Esma, na akaandika, "Hakuna kitu spendi kama kuona mtu anaonewa. Kusema kweli hawa watu wanne ni bullies jamani, yaani hawana utu. Bora kama Hamisa angekuwa anajibishana nao, angekuwa anawatukana tungesema tuwaache na ugomvi wao, ila yule binti hawajibu wala hawatukani. Kwa nini wanaendelea kumfedhehesha? Tatizo ni nini? Zari ndio aliwaweza hawa, alikuwa akiwapa kichambo kimoja cha kizungu wanakituliza wote mpaka mwisho akaweka silaha chini, ila kwa Hamisa ni kama wamepata mnyonge wao. Sawa, mlichukia ishu ya Shilawadu, sasa si muendelee na maisha yenu na yeye aishi na ya kwake, mkae naye mbali. Wai kila siku mnamfedhehesha? Haki, hebu kuweni na huruma basi. Halafu Wema, wewe unajua uchungu wa kuwa bullied kwenye mitandao, wai unamfanyia hivyo mwenzao ambaye hana ugomvi na wewe at all, hajawahi hata kukujibu vibaya? Hivi kwani Misa na Chibu si wameachana au? Na kama wameachana, wai bado mnamchukia hivi Hamisa? Kwani hamuwezi kumove na maisha yenu mkafanya kama vile Hamisa hayuko? Kwa mfano Esma, upite wiki mbili lazima umseme Hamisa kwenye media. Kwa nini unamchokonoa? Au labda Hamisa hawajibu mitandaoni ila huwa anawatumia message za simu kuwatusi. Hebu tuelezeni, hivi ni chuki gani hii mnayo? Yaani wanajiona mabingwa wa kuchamba na kuonea mtu, ila Mungu anajua kulipa. Yote Bi Sandra anayoyafanya kwa wakwe zake yanamrudia mwanaye Esma, naye ikapata mama mkwe mshenzi kama mamake. Mimi mtu yoyote anayesema analogwa huwa namuonaga yeye ndio mchawi namba moja. Eti wana voice note za Hamisa anaongea na mganga. Hivi kweli watu wanaongeaga na waganga kwenye simu? Halafu eti mganga anamjua Bi Sandra akamtumia voice note, na yeye Bi Sandra akamjuaje huyo mganga? Yaani story haina kichwa wala miguu. Nyinyi mtu nne, hebu tafuteni shughuli zingine za kuwa keep busy ili mumwache huyu binti. Hivi hamjishtukii? Yaani Wema alivyokuwa analalamika kuhusu kuwa bullied, eti leo na yeye kapata mnyonge wake kaamua kuwa bully. Yaani toka katwe utumbo apungue mwili ndo kazidi kuwa nyumbu. Hakuna kitu kinachotia wasiwasi kama yule mtoto anavyoenda kushinda na hawa.
Huwezi kumchukia mtu kiasi hiki alafu ukampenda mwanae. Yaani mimi ningekuwa Hamisa, mtoto akiwa anarudi kutoka kwa Hawa, ningekuwa namloweka kwenye jiki. Well, haya ni maoni ya Mange Kimambi kuhusiana na timbwili hili ambalo limeendelea, conversation hii kati ya Esma, Mama Dangote pamoja na Wema Sepetu. Kama unavyojua sisi hatunaga maneno mengi sana zaidi ya kukuachia wewe mwana SNS uamue mwenyewe. Au sio? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki chote kinachoendelea? Unahisi Wema Sepetu anamchukia Hamisa Mobetto ama ameandika kwa utani tu? Na hiki ambacho anakifanya Bi Sandra ni utani tu ama ni kitu ambacho yuko serious na kinamuumiza Hamisa Mobetto? Wewe una mtazamo gani? Hebu funguka uwanjani wako. Kama tunavyosema SNS Sparking Conversation, tunachochea gumzo. Hebu tuzungumze. Na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.